Name was Muhammad.
Huyu ndugu jina lake lilikuwa anaitwa Muhammad.
And so Muhammad was deaf.
Na huyu Muhammad alikuwa ni kiziwi.
For most of his life, he could not hear.
Maisha yake yote alikuwa hana uwezo wa kusikia.
He could not hear anything.
Asingeweza kusikia chochote.
And so Muhammad was going to the city square to visit friends and family.
Na Muhammad akawa anaenda maeneo fulani kwa kutembelea ndugu na marafiki.
He had no plan to go to the Christ for All Nations crusade.
Hakuwa na mpango wa kwenda kwenye mikutano hii ya Kristo kwa mataifa yote.
He didn't even know it was going on.
Hakujua hata kile kinachoendelea kwenye mji.
And so he got transport and he went to the city square.
Kwa hiyo akawa amepata usafiri, akaenda kwenye kona ya mji.
And he began to walk around.
Akaanza kuwa anatembea.
And he fell asleep on the ground.
Akajikuta amelala kwenye ardhi.
And a few hours went by.
Na masaa kadhaa yakawa ameenda, akawa ameamka,
He woke up and he started to touch his ears.
akaanza kugusa yale masikio yake.
He started to touch his ears.
Akaanza kugusa yale masikio yake.
He started to become afraid.
Akaanza kuwa kama anaogopa.
He could hear.
Anaona ni kama anasikia vile.
He kept pulling at his ears.
Akaanza kuwa anavuta masikio yake.
He started to hold his head.
Akaanza kushika kichwa chake.
He was very confused.
Alikuwa amechanganyikiwa.
Very confused.
Alikuwa amechanganyikiwa.
And so his hands were shaking.
Na mikono yake ikaanza kuwa inatetemeka.
He started to pace back and forth.
Akaanza kutembea huku na kule.
And he heard voices from afar.
Akawa anasikia sauti kutoka mbali.
Loud, loud, loud voices.
Sauti zikiwa ni sauti kubwa kubwa kubwa.
He heard the crusade going on.
Akasikia mkutano unaendelea.
I believe this was actually in Nigeria.
Na naamini hii ilikuwa ni Nigeria.
He heard Evangelist Daniel Kolenda preaching.
Akamsikia Daniel Kolenda anahubiri.
And his hands were shaking.
Na mikono yake ilikuwa inatetemeka.
He kept pulling at his ears.
Akaanza kuvuta masikio yake.
And he made his way to the crusade.
Na akatengeneza njia kwenda kwenye mkutano.
His heart pounding out of his chest.
Moyo wake ulikuwa unapiga kwenye kifua chake.
He made his way to the front of the crusade.
Akaweza kwenda pale mbele ya mkutano.
He went up on the platform and he met Daniel Kolenda there.
Mpaka akaenda kwenye jukwaa. Akakutana na Daniel Kolenda pale.
Daniel Kolenda said, "What was the problem?"
Na Daniel Kolenda akamuuliza tatizo ilikuwa ni nini?
He said, "I've been deaf most of my life."
Akasema nimekuwa kiziwi maisha yangu yote.
He said, "I wasn't even coming to the crusade.
Hata nisikuwa ninakuja kwenye mkutano.
I did not even mean to come here."
Sikumaanisha kuja kwenye mkutano hapa.
And he said, I think Jesus has healed me.
Lakini ni kama Yesu ameniponya.
I think Jesus has healed me.
Naona kama Yesu ameniponya.
But he's still very confused.
Lakini bado amechanganyikiwa.
He's crying because this man was far from far from Jesus.
Alikuwa anatoa machozi. Kwa sababu huyu mtu alikuwa mbali sana na Yesu.
This man was a Muslim who did not believe Jesus was the Son of God.
Huyu mtu alikuwa ni Muislamu ambaye hakuamini kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu.
This is why he had his hand on his head.
Ndio maana alikuwa anaweka kichwa chake kwenye, alikuwa anaweka mikono yake kwenye kichwa.
He didn't understand how Jesus could have healed him.
Hakuamini kwamba namna gani Yesu anaweza kumponya.
And his heart began to change.
Na moyo wake ukaanza kubadilika.
And Daniel Kolenda said, "Who healed you?
Na Daniel Kolenda akamuuliza, nani amekuponya?
Who has healed you?"
Nani amekuponya?
And the man was still very confused.
Na huyu jamaa alikuwa kama amechanganyikiwa vile.
He said, I think
Akawa anasema
Jesus has healed me."
nafikiri Yesu ameniponya.
And Daniel said, "Well, who is Jesus?"
Na akasema Yesu ameniponya. Daniel akamuuliza, Yesu ni nani?
At first he said he is a messenger of God.
Mwanzoni alikuwa amesema ni mjumbe wa Mungu.
But his heart was changing.
Lakini moyo wake uliendelea kubadilika.
Right there in front of thousands of people.
Pale pale mbele ya maelfu ya watu.
Daniel asked him again.
Na Daniel akamuuliza tena.
His heart was changed.
Moyo wake ulikuwa umebadilishwa.
He said, "Jesus is the Son of God.
Akasema sasa Yesu ni mwana wa Mungu.
Jesus is the Savior.
Na akasema Yesu ni Mwokozi.
Jesus is the healer.
Yesu ni mponyaji.
And I am a born-again Christian."
Na mimi nimeokoka.
That man's life is changed.
Na maisha ya huyu ndugu yakamabadilisha.